Ushoga ni mila na desturi za wazungu ama kuna ajenda ya siri nyuma yake? Historia ya ushoga kwa nchi za magharibi inatoka mbali sana, na historia hii imekuwa ikipokezwa toka kizazi kimoja hadi kingine, pamoja na kwamba ni historia ya karne nyingi zilizopita. Lakini vitendo vya ushoga miaka yote kwa jamii hii husika vimekuwa vitendo vya kupuuzwa au kutotuliwa maanani, hasa na watu waliostaarabika. Vitendo hivi miaka yote vimekuwa vikionekana kama vitendo vya kishenzi visivyoweza kupewa nafasi yoyote mbele ya jamii inayojiheshimu na inayojua kwamba kama jana ilikuwepo, ni lazima tuhakikishe kwamba na kesho nayo inakuwepo. Miaka ya hivi karibuni, jamii ya nchi za magharibi zimejikuta zikishabikia vitendo vya ushoga kwa nguvu, na huku serikali na makanisa yakiunga mkono na hata kuhalalisha ndoa za jinsia moja kufungwa kwenye makanisa mbalimbali ya nchi hizo. Miaka ya nyuma kabisa, Waafrika walikuwa hawana tabia ya kulawitiana au kusagana, lakini mila hizi zimeletwa barani Afrika na wazungu, hasa mabaharia na wamishonari wa makanisa mbalimbali kutoka Ulaya na Amerika ya Kaskazini. Miaka ya zamani, vijana wengi wa Kiafrika waliodandia meli maarufu kama stowaways na kujificha kwa madhumuni ya kuajiriwa kwenye meli hizo na kuwa mabaharia, wengi waliishia kulawitiwa kama sharti la kwanza la kutotupwa baharini na sharti la pili kuweza kupewa ajira na kutimiza ndoto zao za miaka mingi za kuwa mabaharia. Kizazi hiki cha stowaways hasa ndicho kilicholeta na kusambaza utaratibu ama ustaarabu wa kulawitiana miongoni mwa jamii za Kiafrika. Upande mwingine uliokuwa mstari wa mbele kusambaza utaratibu huu ama ustaarabu huu wa kulawitiana ni wamishonari ambao walikuja kupitia makanisani kwa madhumuni ya kueneza dini za Kikristo. Hawa walianza kuwalawiti waumini, hasa watoto wadogo, kwa kuwadanganya na vizawadi mbalimbali na kuwapa masharti kwamba wasiseme ni siri ya Mungu, na ukitoa siri hiyo utakuwa umemkosea Mungu na hutafika peponi na wala hutauona ufalme wa mbinguni. Kulingana na ukweli huo, basi vitendo vya ushoga vikashamiri kwenye nyumba za Mungu na kuanza kusambaa kwenye jamii taratibu bila wananchi kushtuka. Hadi leo hii tuna idadi kubwa sana ya mashoga ambao ukifuatilia kwa makini utakuta kwamba ni matunda ya stowaways na wamishonari. Jamii iliyoathirika zaidi kwa ushoga ni zile jamii zinazoishi kando kando mwa bahari ya Hindi, bahari ya Mediterranean na bahari ya Sham kwa bara la Afrika. Sasa je, ni kitu gani au kuna ushawishi gani ambao umezifanya nchi za magharibi kuona umuhimu wa kuhamasisha wananchi na nchi zao kujihusisha na mambo ya ushoga na hata kuhakikisha kwamba wanatuma wajumbe wao kwenye nchi za mabara ya Afrika, Asia na Latin America kutangaza ushoga kama ustaarabu mpya wa karne ya 21. Kwenye nchi mbalimbali za dunia ya tatu kumekuwepo na shutuma zinazowashutumu baadhi ya maafisa wa balozi za nchi za nje kujihusisha na kusambaza propaganda za ushoga kwenye nchi ambazo vitendo hivyo vimekuwa vikipuuzwa na kuonekana kama vitendo vya kishenzi na visivyostahili kushabikiwa. Pia makanisa mbalimbali yameshutumiwa kujihusisha aidha na usambazaji wa propaganda hizo au maaskofu na mapadre wameweza kushutumiwa moja kwa moja kwa kujihusisha na vitendo vya ushoga au kulawiti dhidi ya watoto wadogo wanaosali kwenye makanisa yao. Mwaka 1996 makanisa mbalimbali ya Roman Catholic nchini Marekani yalikuwa yanakabiliwa na kesi zaidi ya 460 za maaskofu na mapadri waliokuwa wanashutumiwa kuwalawiti watoto wadogo nchini humo. Na ili kesi hizo zisisikilizwe mahakamani, Kanisa la Roman Catholic liliwajibika kulipa fidia ya jumla ya dola za Kimarekani bilioni 4 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 9.7 kwa pesa za Kitanzania. Kanisa liliwajibika kuwalipa walalamikaji waliolawitiwa ili wafute kesi zisifikishwe mahakamani kwa kuogopa kuchafua jina la kanisa nchini Marekani na duniani kote. Malipo haya ambayo wachambuzi wa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu waliona kama ni rushwa dhidi ya umma iliyofanywa na kanisa la Roman Catholic nchini Marekani, na fidia hiyo ya pesa nyingi ililifanya kanisa liyumbe kifedha kwa kutoa pesa ya mkupuo kwa mara moja kwa mambo yasiokuwa na tija kwa jamii. Hata hivyo, vitendo vya ushoga ndani ya kanisa la Roman Catholic havikukoma, kwa vile miaka hivi karibuni Umoja wa Mataifa ulitoa taarifa maalum ya kulikemea kanisa la Roman Catholic kwa viongozi wake, maaskofu na mapadri, kuendekeza vitendo mbalimbali vya kulawiti vijana wadogo kwenye makanisa mbalimbali duniani. Hata hapa nyumbani Tanzania kumekuwepo na vitendo mbalimbali vya maaskofu na mapadri kuwalawiti watoto wadogo, lakini kesi hizo zimeweza kuzimwa chini kwa chini hata kabla hazijafika mahakamani. Sasa kwa nini miaka ya hivi karibuni mataifa ya magharibi na makanisa yanashirikiana kuutangaza ushoga kama ustaarabu mpya duniani? Kulingana na historia tunaona kwamba ushoga ulianza huko Ulaya hata kabla hajazaliwa Yesu Kristo, na wazungu wameweza kuleta dini za Kikristo barani Afrika kwa karne nyingi zilizopita. Kuletwa kwa dini hizi barani Afrika kuliambatana na kugawanywa kwa bara la Afrika na kuwa makoloni ya nchi kubwa barani Ulaya. Lakini kwa kipindi chote hicho wazungu waliona mila na desturi za ushoga hazina nafasi barani Afrika. Sasa najiuliza, ni kwa nini kwenye karne hii ya 21 wazungu wa nchi za magharibi wanaona huu ndio wakati muafaka wa kuhalalisha mila hii ya ushoga, tena kwa masharti kwamba ukikataa ushoga basi unakatiwa misaada, na huku makanisa yakishindana kufungisha ndoa za jinsia moja kwa kutumia kitabu kile kile cha Biblia ambacho kinatumika kumwombea Mwenyezi Mungu. Kulingana na utafiti wangu, inaonekana kuna ajenda ya siri ya kupunguza idadi ya watu barani Afrika. Dunia imestaarabika. Kwa hivyo mataifa makubwa duniani hayataki tena kutumia mbinu zile za zamani za kupunguza idadi ya watu kwa kuwaua, bali wameamua watumie mbinu za kisasa ambazo Waafrika wakizikubali watajipunguza wenyewe bila kujijua. Hebu tujiulize, kama wanaume watawaoa wanaume wenzao na wanawake watawaoa wanawake wenzao, baada ya miaka 100 atakuwepo binadamu yeyote hapa Tanzania? Ukweli ni kwamba watu hawataongezeka tena na kila mwaka watakuwa wanapungua kwa kufa kwa maradhi na uzee. Kulingana na utafiti uliofanywa hivi karibuni, umeonyesha kwamba 60% ya wananchi wa nchi za magharibi aidha ni mashoga au wana uhusiano wa namna fulani na ushoga. Trendi hii ikiongezeka kwa kasi ya namna hii, baada ya miaka mingine 100 bara la Ulaya litabaki tupu bila ya watu, na hata kama watakuwepo, lakini watakuwa wameathirika kwa kiasi kikubwa kwa ushoga. Kwa mfano, kule nchini Ukraine mwaka 1995 idadi ya watu wa nchi hiyo ilikuwa watu milioni 56. Kulingana na takwimu za mwaka huu wa 2023, nchi hiyo ina watu milioni 43. Baada ya miaka 20 tu idadi ya watu imepungua kwa watu milioni 10. Hii ina maana kwamba trendi hii ikiendelea kwa kasi hii hii, basi mwaka 2114 Ukraine hakutakuwepo na raia hata mmoja, kwa vile watu wote watakuwa wameshakufa, itabaki miti na wanyama tu.
Mkakati huu mpya wa nchi za Ulaya kuzishawishi na hata kutumia nguvu na vitisho vya kiuchumi kueneza mila na desturi za ushoga kwa nchi za Kiafrika una ajenda ya siri ya muda mrefu, yani long strategic plan, ya kupunguza idadi ya watu barani Afrika. Wazungu hawataki kuona idadi ya wazungu inazidi kupungua kila mwaka, wakati idadi ya Waafrika inazidi kuongezeka tena maradufu, hasa ukizingatia kwamba Waafrika wana mila na desturi za kuoa wanawake wengi, ikiwa ni pamoja na kuzaa watoto wengi pia. Sasa je, mikakati ya siri ya mabilionea ya dunia ya kupunguza idadi ya watu duniani ikoje? Mabilionea wana mikakati ya muda mrefu ya kupunguza idadi ya watu duniani, hasa nchi zinazoendelea za dunia ya tatu ambazo zipo kwenye mabara ya Afrika, Latin America na Asia. Kwa nini mabilionea wa dunia wameamua kuwa na mkakati wa kupunguza idadi ya watu duniani? Mabilionea kama akina Bill Gates, je, ni kwamba wanaionea dunia huruma kwamba kila siku malighafi zinapungua kwa kasi wakati idadi ya watu inazidi kuongezeka kwa kasi kubwa, na hivyo wanaonea binadamu huruma kwamba huko mbele tuendako labda watu watateseka na kufa njaa kwa kukosa chakula, na ndio maana wameamua kutumia mabilioni yao kuwekeza kwenye utafiti mbalimbali duniani ambazo zitaleta njia mbadala ya kupunguza idadi ya watu kistaarabu. Mfano, Bill Gates Foundation inafadhili miradi mbalimbali duniani ya utafiti ikiwa ni pamoja na Nano Technology, teknolojia ambayo inabadilisha jini za mimea, wanyama, wadudu na bakteria. Kwa jina la kitaalam inaitwa genes modification. Binadamu au mnyama akila vyakula ambavyo jini zake zimebadilishwa, basi hormones na chromosomes za binadamu au mnyama zinabadilika pia, na matokeo ya hili ni mwanaume kupatwa na ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume, yani sexual impotence, na kwa upande wa mwanamke kukosa nguvu za kike, sexual frigidity, ambapo mbegu za mimea zilizofanyiwa genes modification haziliwi na wadudu kwa vile ni sumu. Serikali zetu zimekuwa zikijisifu kwa wananchi kwamba tumewaletea mbegu nzuri ambayo hata hailiwi na wadudu, na wananchi wanaichangamkia na kuisifia serikali, kumbe wanabeba majanga. Tangu lini ukaona mbegu isiyoliwa na wadudu kama siyo sumu ni nini? Nchi nyingi za dunia ya tatu zimekuwa zikikabiliwa na matatizo ya njaa, na hivyo pia misaada mingi wanayopewa kutoka nchi za magharibi ni zile bidhaa ambazo zimekarabatiwa na kuwekwa genes modification, bidhaa ambazo zinapunguza uzazi kwa wale wanaozitumia, hasa watoto wadogo. Watoto wadogo wanaotumia bidhaa zenye genes modified wanapokuwa wakubwa wanakuwa hawana nguvu za uzazi. Kama ni mwanaume atakuwa hanithi au kwa jina la kigeni sexual impotence, na kama ni mwanamke basi atakosa nguvu za kike, yani sexual frigidity, na matokeo yake atakuwa kila akipata mimba inaharibika siku chache baada ya kutunga kwa mimba hiyo. Tutajinusuru vipi na tishio hili la kula bidhaa za genes modification ikiwa tuna uelewa mdogo na umaskini umetuzunguka? Hatua ya mwanzo kabisa ni kujitahidi kupunguza kula bidhaa za supermarket, bidhaa ambazo zimetengenezwa na viwanda vya Ulaya, hasa vyakula vya makopo na vyakula vingine vyote vyenye ongezeko la soya huwa vimefanyiwa genes modification. Pia tupunguze kutumia madawa ya kigeni ambayo mengi yametengenezwa na mimea ambayo imefanyiwa genes modification. Tujitahidi kutumia madawa ya asili kadri iwezekanavyo, na tukitumia madawa ya kigeni tuwe labda tu hatuna tiba mbadala ya asili. Tuache kushabikia vyakula na madawa kutoka nchi za nje, kwa vile bidhaa hizi nyingi zina sumu na hitilafu kubwa ya genes modification. Basi pia tushabikie vyakula vyetu vya asili na madawa ya asili ambayo ni salama kwa sisi na vizazi vyetu vingi vijavyo. Warusi wana msemo wao mmoja usemao Zabotias o sivadetia, Maizabomsia osivya nuka. Hii ina maana kwamba sasa hivi tunapowatunza watoto wetu kwa kuwalisha vyakula vya genes modification, matokeo mabaya ya vyakula hivi yatakuja kuonekana kwa wajukuu wetu na si kwa watoto wetu. Utafiti uliofanywa na maprofesa wa Kirusi unaonyesha kwamba watoto wanaolishwa vyakula vyenye genes modification wanaweza wasiathirike, bali watoto wao, yaani wajukuu wetu watakaowazaa, ndio watakaokuwa wahanga wa vyakula na madawa hayo. Utafiti uliofanywa na maprofesa wa Kirusi unatuonyesha kama ifuatavyo. Maprofesa wawili wa Kirusi walichukua paka wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike, wakawagawa kwenye makundi mawili, kundi la kwanza dume na jike na kundi la pili dume na jike. Kundi moja likawa linalisha vyakula vya makopo toka supermarket, vyakula ambavyo ni genes modification, na kundi lingine likawa linalishwa vyakula vya kutoka shambani moja kwa moja, yani fresh foods. Baada ya miaka miwili kupita, lile kundi lililokuwa linakula vyakula vya kutoka shambani likawa limeongezeka kwa wingi kwa kuzaana, na paka wote walikuwa na afya nzuri. Wakati lile kundi lililokuwa linakula vyakula vya supermarket wakawa hawajapata mtoto hata mmoja, kwa vile kila paka jike akipata mimba inaharibika na afya zao zilikuwa sio nzuri kwa kuwa na magonjwa mbalimbali yasiyoeleweka. Baada ya utafiti huu kutangazwa kule nchini Urusi, kuna watu ambao hawatumii tena bidhaa za kutoka supermarket kwa kuogopa kula bidhaa zenye sumu ya genes modification. Kisayansi, ushoga ni ugonjwa wa mabadiliko ya hormones na chromosomes kwenye mwili wa binadamu, na vitu hivi viwili vikibadilika kwenye mwili wa binadamu, basi unakuta mwanaume hamtaki mwanamke bali anamtaka mwanaume mwenzie, na mwanamke hamtaki mwanamume bali anamtaka mwanamke mwenzie. Na hii inasababishwa na nini? Hii inasababishwa na akina mama hasa wa nchi za magharibi wakiwa wajawazito wamekuwa wakipewa dawa zinazoongeza homoni za kike kwa wingi ili mimba isije ikaharibika, na matokeo ya hizi hormones huwaathiri watoto wanapozaliwa na kujikuta kwamba mtoto wa kike hapendi wanaume bali anapenda wanawake wenzie kwa vile homoni za kiume zimezidi mwilini mwake, na mtoto wa kiume hapendi wanawake bali anawapenda wanaume wenzake kwa vile homoni za kike zimezidi mwilini mwake. Pia sababu nyingine inayosababisha ushoga ni akina mama wakiwa wajawazito kutumia vyakula special vya kutoka supermarket ambavyo vina chembechembe za genes modification. Wakati mwingine mama mjamzito anayetumia bidhaa za genes modification anaweza kuzaa mtoto asiathirike na sumu hiyo, lakini mtoto huyo akiwa mkubwa na kuzaa watoto wake ndio watakaoathirika na sumu hiyo. Pia matumizi ya dawa na chanjo mbalimbali zinazotumiwa na kina mama hasa wakiwa wajawazito au watoto wadogo wanapofanyiwa chanjo zimechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa vitendo vya ushoga kwa nchi za magharibi. Sasa ni nani anaweza kuwa shoga? Shoga anaweza kuwa mtu yoyote mwenye akili timamu. Shoga anaweza akawa ni daktari, tena bingwa kabisa, injinia, mwanasayansi, mwanasheria, mchumi, mhasibu, mwalimu, profesa, mfamasia, nesi, padri, askofu, mwanasiasa, mwanajeshi, polisi, mbunge, waziri na hata rais. Shoga anaweza kuwa mtu yoyote kwenye jamii na akawa anaheshimika kwenye jamii, lakini akawa ni shoga kwa vile ushoga ni maisha binafsi ya mtu ambaye hayana uhusiano wowote na mtu asiyekuwa shoga. Kule Ulaya na Amerika ya Kaskazini, miaka ya nyuma mashoga walikuwa wanajificha wasijulikane kwamba ni mashoga. Lakini hivi karibuni vitendo vya ushoga vimeongezeka kwa kasi kubwa na kujikuta kwamba watu wengi mashuhuri kwenye jamii kama vile wanamuziki, wacheza sinema, wachezaji wa michezo mbalimbali ambao kazi zao zinakubalika kwa jamii, wameweza kujitangaza hadharani kwamba wao ni mashoga na hivyo kupigania haki za kutambuliwa kisheria kama vile kuoana makanisani na kupeana talaka, na hata wameenda mbali zaidi na kuomba haki ya kulea watoto yatima. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye sikio haambiwi sikia, za kuambiwa changanya na zako. Hivyo basi simulizi hii haionyeshi kuungana na upande wowote wa shilingi, na tunaheshimu maamuzi ya kila mmoja kwa utashi wake. Storyteller, kazi yetu ni kudadavua na kukupa simulizi ya kile usichokijua, ama kama ulikuwa unakijua basi tunakupeleka deep zaidi. Kwa leo naweka nukta hapa, na mpaka wakati mwingine tena, nikutakia wakati mwema. Naitwa Emmanuel Wakilacha the Superman. Kiongozi wa simulizi hii ni Mackenzie Mrutu.